بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، باب المبتدأ والخبر. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المبتدأ والخبر. المبتدأ هو الاسم المرفوع العاري عن العوامل اللفظية، والخبر هو الاسم المرفوع المسند إليه، نحو قولك زيد قائم، والزيدان قائمان، والزيدون قائمون. بعد أن فرغ المصنف من ذكر الفاعل ونائب الفاعل، شرع في ذكر المبتدأ والخبر، وجمعهما في باب واحد لتلازمهما غالبا، أي أن المبتدأ يلزمه الخبر كثيرا. Baada ya kumaliza mtunzi wa kitabu chetu Ibn al-Ajurrumi rahimahullahu ta'ala kueleza kunako fa'il pamoja na naib al-fa'il, hivi sasa ameanza kutuelezea miongoni mwa marfuati, miongoni mwa majina ambayo hupata rafu. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunasoma mubtada pamoja na khabari yake. Na amekusanya muallif rahimahullahu ta'ala mlango mmoja kwa milango miwili, manake mlango huu ameuita bab al-mubtada'i wal khabari, mlango ambao unamuelezea mubtada na khabari. Na taban jamaahuma fi babin wahidin litalazumihima ghaliba, amekusanya mubtada na khabari katika mlango mmoja kwa sababu ni majina ambayo yanalazimiana mara nyingi. Ay anna almubtada yalzamuhu alkhabaru kathira, wakati mwingi mubtada anakuwa na khabari yake. ولهذا جمعهما في باب واحد فقال باب المبتدأ والخبر. فالمبتدأ يقول المصنف رحمه الله تعالى هو الاسم المرفوع العاري عن العوامل اللفظية. المبتدأ هو الاسم المرفوع، مبتدأ ni jina ambalo hupata rafu, ni jina ambalo hupata rafu. Al-ari anil awamil al-lafdhiyya, ni jina ambalo limeepukana na zile awamili za lafdhi, awamili za lafdhi. Hadha huwa taarifu المبتدا. والمبتدا عبارة عما اجتمع فيه ثلاثة أمور. Na mubtada ni neno ambalo limekusanya mambo matatu kwa mujibu wa taarifu yetu. Taarifu ndiyo dhabiti ya kuweza kumfahamu mubtada wetu. Kwa hiyo dhabitu al-awwal an yakuna isma, mubtada kwanza anatakiwa awe ni jina. Kwa hiyo tukisema kwamba mubtada ni jina, yakhruju an dhalika al-fi'lu wal-harfu, linatoka katika taarifu hii inatoka kitendo pamoja na herufi. Kwa hiyo almubtada shartuhu alawwal an yakuna isma, kwa hiyo lazima mubtada awe ni jina. Wathani an yakuna marfu'a, na kigezo cha pili au kidhibiti cha pili cha mubtada lazima awe na rafu, jina hilo lazima liwe na rafu. Hiki ndio kigezo cha pili. Kwa hiyo fakharaja bidhalika almansub walmajrur, inatoka nasbu pamoja na jarri. Kwa hiyo haraka ya mubtada ni raf'u. Wa athalithu an yakuna ariyan an alawamil allafdhiyya, wa ma'na hadha an yakuna khaliyan min alawamil allafdhiyya mithlu alfi'li wa mithlu kana wa akhawatiha, fa inna al-isma alwaqi'a ba'da kana au ihda akhawatiha yusamma isma kana wala yusamma mubtadaa. Kwa hiyo lazima mubtada aepukane na zile awamil za lafdhi, awamili ambazo humtangulia mubtada. Katika mubtada manake anatakiwa mubtada amil wake awe ni yule alibtida, ule umwanzo wake. Kwa hiyo hatanguliwi na amil lafdhi. Mfano wa kitendo, manake unaposema jaa Muhammadun, Muhammad ni jina, lakini Haingii katika mlango wetu wa mubtada kwa sababu nyuma yake kuna amilun al-lafdhi ambaye ni fi'li. Kwa hiyo Muhammad katika hali hii atakuwa ni fa'il kama tulivyotangulia kusoma. Na vile vile kwenye kana wa akhawatiha, fa inna al-isma al-waqi' ba'da kana au ihda akhawatiha yusamma isma kana. Vile vile jina linapotanguliwa na amilul lafdhi, mfano kana au mmoja katika ndugu zake kana, jina hilo muda huo litakuwa halina hukumu ya mubtada, bali litabakia kuwa ni ismu kana, na kinachofuata mbele yake inakuwa ni habari yake, wala yusamma mubtada, na wala jina ambalo linakuja baada ya kana haliwezi kuitwa ni mubtada kwa sababu ya kutanguliwa na amilul lafdhi. Wa mithalu almustawfi hadhihi ash-shurut athalatha, na mfano ambao umetimiza vigezo hivi vitatu. Manake tuna mubtada ambaye ikatimiza vigezo vitatu. Mathalan hinama taqul Muhammadun hadirun, Muhammadun hadirun. Kwa hiyo Muhammadun fa innahu ismun, katika hali hii Muhammad ni jina, kwa hiyo amechukua dhabitul awwal. Wa huwa marfu'un, tena ni jina ambalo limepata alama ya raf'u. Lam yataqaddamhu amilun lafdhiyun, tena halikutanguliwa jina hili la Muhammad na amilun lafdhi. Tunaona Muhammadun hadirun, ay ismun wa aidan marfu'un wa lam yataqaddamhu amilun lafdhi. Kwa hiyo almubtada huwa al-ismu al-marfu'u al-'ari 'an al-awamil al-lafdhiyya, huyu ndiye mubtada. Kwa hiyo amil wa mubtada ni al-ibtida, ni kule kuanza kwake. Wa hadhihi at-tasmiya hiya al-mashhuratu 'inda an-nuhat, na mlango huu kupewa jina la mubtada wal khabar ni hii tasmia ya hili ndiyo tasmia mashhura, maana yake ndio jina almaarufu ambalo hujulikana kwa watu wa nahwu. Wa amma Sibawaihi fa innahu yusamma hadha albab, Sibawaihi mlango huu anauita kwamba ni yusamihi bibabi almabni walmabni alayhi, yeye anauita kwa jina hilo. Na watu wa mantiki wao wanauita mlango huu bi almawdhu' walmahmul, na watu wa balagha ahlul bayani wal maani fayusammunahu bibabi almusnadi walmusnad ilayhi. Kwa hiyo qawluhu huwa alismu as-sarihu, makusudio yake ni jina ambalo liko wazi. Mathalan Muhammadun qa'imun, Muhammadun qa'imun ni ismun as-sarih, Zaidun au Muhammadun au Qasimun, au almuawwalu bis-sarih kaqawlihi wa an tasumu khairun lakum, wa an tasumu khairun lakum, taqdiruhu sawmukum khairun lakum. Wa qawluhu almarfu'u, almarfu'u bilibtida'i lafdha, manake rafu yake ni kwa kule kuanza kwake lile tamko lenyewe. Mathalan Zaidun qa'imun, kule kuanza kwake huyu ndo amili wake ambaye amesababisha Zaidun au Muhammad kwa kule kuanza kwake kupata rafu. Au mahalla nahwu Musa yakhsha, wa raf'uhu bilibtida'i ala as-sahihi. Qala Ibn Malik rahimahullahu ta'ala fi alfiyatihi ورفعوا مبتدأ بالابتداء كذاك رفع خبر بالمبتدا وقيل كل منهما رفع الآخر. Kwa hiyo raf'i yake ni kule kuanza kwake ala qawli sahih, kama alivyosema Ibn Malik katika alfia yake, warafa'u mubtada bilibtida. Kwa hiyo wamemrufaisha mubtada kwa kule kuanza kwake. Kadhaka raf'u khabarin bilmubtada, na hivyo hivyo rafu ya khabari inasababishwa na yule mubtada. Waqila kullun minhuma rafa'a al-akhar, manake kila mmoja ni sababu ya kupata rafu jina jingine. Waqila inna al-ibtidaa rafi'un lahuma, na wapo waliosema kwamba kule kuanza kwake ndo kuliko sababisha rafu kwenye mubtada na khabari vile vile. Wa amma al-khabaru huwa al-ismu al-marfu'u al-musnadu ilayhi, khabar ni jina ambalo hupata rafu ambalo huegemezwa kwa mubtada. Nahwu qawlika Zaidun qa'imun, Zaidun Qaimun, huwa zaidani qaimani wazaiduna qaimuna. Kwa hiyo alkhabaru taarifuhu huwa almusnadu alladhi tatimmu bihi ma'a almubtada'i faida, ni musnadi ambaye huegemezwa kwa mubtada, huegemezwa kwa mubtada na husababisha kutimia kwa faida kwa kule kuambatanishwa kwake na mubtada. Wa mithaluhuma, mfano wa mubtada na khabar ni kama vile kusema salatu nurun, as-salatu nurun, fas-salatu mubtada'un li'annahu ismun marfu'un khalin 'anil awamil al-lafdhiyya, wa nurun khabarun li'annahu musnadun ila al-mubtada'i, kwa sababu ya kule kuegemezwa kwake na mubtada. Watammat bihi alfaida, na kwa kule kuegemezwa kwake kwa mubtada ndio imeweza kutimia ile faida. Unaposema as-salatu sala, mtu unapomwambia as-salatu sala, atakuuliza kuna kitu gani, kwa nini unahitaji sala? Lakini unapofanya tatima ya neno nurun ukasema as-salatu nurun, sala ni nuru, basi kwa habari hii ambayo imeegemezwa kwa neno la mwanzo ambalo ni mubtada, imeweza kupatikana faida. Wa hukmu almubtada'i wal khabari arraf'u bidhammati au ma naba anha, ni raf'u, kupata raf'u kwa dhamma, kwa alama ya dhamma au alama ambayo inakaa niaba ya dhamma. Lianna arraf'a imma an yakuna bidhamma, kwa sababu raf'u imma iwe ni kwa alama ya dhamma, nahwu qawlika zaidun qa'imun, wa imma an yakuna arraf'u bil alif, au raf'u iwe kwa alif, manake alifu ikae niaba ya dhamma, nahwu qawlika az-zaidani qa'imani, az-zaidani qa'imani. Kwa hiyo ni mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif li'annahu muthanna. Az-zaidani ni mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif li'annahu muthanna, wa qa'imani khabarun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif li'annahu muthanna. Kwa hiyo imma iwe kwa dhamma ambayo ni haraka ya asili ya raf'u, au ikai alifu ambayo inakaa ni niaba ya dhamma. Wa imma an yakuna bilwawi nahwu qawlika az-zaiduna qaimuna. Az-zaiduna mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi alwaw li'annahu jam'u mudhakkarin salimun, wa qaimuna khabarun marfu'un wa alamatu raf'ihi alwaw. Kwa hiyo المبتدأ هو الاسم المرفوع العاري عن العوامل اللفظية، والخبر هو الاسم المرفوع المسند إليه، أو هو الاسم المسند الذي تتم به مع المبتدأ فائدة. وحكم كل من المبتدأ والخبر الرفع كما رأيت. وهذا الرفع إما أن يكون بالضمة الظاهرة نحو الله ربنا ومحمد نبينا، وإما أن يكون مرفوعا بالضمة مقدرة للتعذر نحو موسى موسى، هكذا مرفوع بماذا؟ بالضمة المقدرة، موسى كريم، موسى كريم. ونحو ليلى ليلى، هكذا مثل هذا الاسم، mfano wa jina hili. وإما أن يكون بضمة مقدرة منع من ظهورها الثقل نحو القاضي، القاضي هو الحاضر. القاضي alama ya rafu yake ni dhamma, lakini ni muqaddara, منع من ظهورها الثقل. وإما أن يكون مرفوعا بحرف من الحروف التي تنوب عن الضمة نحو المجتهدان فائزان. ولا بد من المبتدأ والخبر أن يتطابقا في الإفراد، يعني في الإفراد lazima ilingane mubtada na khabari yake. Nahwu Muhammadun qaimun, hiyo Muhammad ni mufrad wa qaimun ni mufrad vile vile. Wa atathniya, maanake upatikane mutabaqa katika tathniya, katika uwili. Nahwu almuhammadani qaimani, qaimani, huwezi kusema almuhammadani qaimun, Utasema almuhammadani qaimain, qaimani, kupatikana mutabaqa. Wa aljamu aidan nahwu almuhammaduna qaimuna. Wa aidan almutabaqatu fi tadhkiri, kama hivi tunavyosema Muhammadun qaimun wa hakadha. Wa fi ta'nithi aidan kupatikana mutabaqa, hindun qaimatun au dhahibatun, walhindani qaimatani, walhindatu dhahibatun, wa hakadha.
ويقول المصنف رحمه الله تعالى: والمبتدأ قسمان، ظاهر ومضمر، فالظاهر ما تقدم ذكره، والمضمر 12، وهي أنا ونحن وأنت وأنت وأنتما وأنتم وأنتن، وهو وهي وهما وهم وهن، ونحو قولك أنا قائم ونحن قائمون، وما أشبه ذلك. فالمبتدأ قسمان، مبتدأ amegawanyika katika sehemu mbili, dhahir wa mudhmarun. Fadhahiru qad taqaddama dhikruhu, dhahir tushamueleza. Dhahir ni ismun sarihun dhahirun, tushamuelezea. Wa amma almudhmaru falwaqi'u minhu mubtada'an 12 dhamira. Mudhmar manake mubtada ambaye hukaa sehemu ya mudhmar, kwamba ni dhamiri, basi huwa katika sehemu 12, manake dhamiri 12 husimama sehemu ya mubtada. Kulluha dhamairun munfasila, dhamiri zote ni dhamair munfasila, manake viwakilishi vyote ni viwakilishi ambavyo vinakuwa vimejitenga. Wa hiya ana, tofauti na kusema katabtu. Katabtu, attau dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahali raf'i fa'ili, lakini hapa ana ni dhamirun munfasilun. Kwa hiyo ana wa nahnu, ana lilmutakallim alwahid, ana ni dhamiri kiwakilishi cha mzungumzaji ambaye ni mmoja. Wa nahnu lilmutakallimi almutaaddidi, kwa hiyo na nahnu ni ya wazungumzaji wengi, maanake zaidi ya mmoja. Au alwahid almuadhim nafsahu, au mtu mmoja ambaye anaitukuza nafsi yake katika mazungumzo. Taqulu ana qaimun wa nahnu qaimuna. Wa anta wa anti lilmukhatabi almufradi anta, ukisema anta maanake hii ni dhamir lilmukhatabi almufradi. Wa anti lilmuannatha, taqulu mathalan anta qaimun wa anti qaimatun. Wa antuma lilmukhatabaini mudhakkaraini kana au muannathaini, manake inawezekana ni ya wawili wanaozungumzishwa wa kiume au wa kike. Antuma, taqulu antuma qaimani au antuma qaimatani. Wa antum wa antunna lilmukhatabi aljam'i, wa antum lilmudhakkari, antum lilmudhakkari, maana anayezungumzishwa anakuwa ni wengi lakini wa kiume, almukhatabi aljam'i almudhakkar. Wa aidan antunna lilmuannathi, kwa hiyo ni ya wengi wanaozungumzishwa wa kike. Taqulu antum qaimuna wa antunna qaimatun. Wa aidan huwa wa hiya, huwa wa hiya lilghaibi almufrad, huwa lilmudhakkar wa hiya lilmuannath, taqulu huwa qaimun wa hiya qaimatun, hiya qaimatun. Wa huma lilghaibaini mudhakkaraini kana au muannathataini, manake imma hiyo ni wa kiume waliokuwa hawapo wawili au wa kike. Wa hum wa hunna lilghaib aljam'i, hum lilmudhakkari wa hunna lilmuannath. Taqulu hum qaimuna wa hunna qaimatun. Falmubtada'u fi hadhihi alamthilati mudmar, mubtada katika mifano yote hii ni hizi dhamiri ndio mubtada, maanake dhamiri ndio ambazo zimesimama sehemu ya mubtada. Wala yakunu illa munfasila,
Na haiwi mubtada isipokuwa iwe ni dhamiri ambayo ni munfasila, maanake kiwakilishi ambacho kimejitenga. Hizi dhamiri za namna hii, ana wa nahnu wa anta wa anti wa antuma, antum antunna, huwa hiya huma hum hunna. Wa huwa mabniyun la yadkhulu fihi i'rabun, ni mabni. Kwa hiyo ad-dhamairu kulluha mabniya, dhamiri ni mabniya. Wa innama yubna ala ma sumia alayhi, hujengewa vile vile zilivyo. Wa yuqalu fi i'rabihi, na katika irabu zote utasema fi mahalli raf'i mubtada'un, fi mahalli raf'i mubtada'un. Kwa hiyo walmubtada'u fi hadhihi al-amthila dhamirun mabniyun mahalluhu raf'un ala al-ibtida, kwa kule kuanza kwake. Wa ad-dhamiru fi ana wa anta wa anti ila akhirih huwa an, an ndiyo dhamiri faqat. Wallawahiqu laha, na hivi vilivyounganishwa baada ya an, ana, anta, anti, antuma, hurufun tadullu ala almurad, ni herufi ambazo zinakusudia kile kinacholengwa, iwe ni mmoja anta au ti wa kike au tuma wa hakadha. Fataqulu fi i'rabi, utasema katika irabu nahwu ana qaimun, ana qaimun. Kwa hiyo ana dhamirun munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada, fi mahalli raf'in mubtada'un. Kwa hiyo taqulu dhamirun munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'i mubtada'un, fi mahalli raf'i mubtada'un.
ويقول المصنف رحمه الله تعالى: والخبر قسمان، مفرد وغير مفرد. فالمفرد نحو زيد قائم، وغير المفرد أربعة أشياء: الجار والمجرور والظرف والفعل مع فاعله والمبتدأ مع خبره، ونحو قولك زيد في الدار وزيد عندك وزيد قام أبوه وزيد جاريته ذاهبة. Kwa hiyo tumekwisha kufahamu kwamba mubtada amegawanyika katika aina mbili. Mubtada amegawanyika katika vigawanyo viwili, aldhahiru wa mudmarun. Aldhahir wa mudmarun, wa mudmarun la yakunu illa dhamiran barizan munfasila. Na tumefahamu kwamba mudmar hawi mubtada isipokuwa iwe ni dhamiri ambayo iko wazi, ambayo imejitenga, kiwakilishi ambacho kimejitenga, na tukavitaja kwamba ni ana wa nahnu ila akhirihi. Na amegawanya musannifu habari ya mubtada katika vigawanyo viwili, mufradun wa ghairu mufradin. Falmufradu zaidun qaimun wa ghairu almufradi arba'atu ashya. Akatoa mfano wa mufrad kwa kusema ni zaidun qaimun, kisha akasema na kinyume cha mufrad, manake kuna vitu vinne: kuna jar wal majrur wal dharfu wal fi'lu ma'a fa'ilihi wal mubtada'u ma'a khabarihi. Akatoa na mifano kwa kusema zaidun fi ddari wa zaidun indaka wa zaidun qama abuhu wa zaidun jariyatuhu dhahibatun. Wal khabaru almufradu, makusudio yake ni ma laysa jumlatan wala shibha jumlatin, wala shibha jumlatin. Kwa hiyo habari imegawanyika katika vigawanyo viwili, iwe ni mufrad au iwe si mufrad. Kwa hiyo mufradi makusudio yake katika mlango huu ni ma laysa jumlatan wala shibha jumla, ni ile habari ambayo si sentesi, si jumla wala si shibhu jumla. Kwa hiyo si jumla wala si shibhu jumla. Nahwu qawlika zaidun qaimun wazaidani zaidani qaimani. Kwa tunaona kwamba qaimani ni muthanna, lakini huhesabika kwamba ni mufrad fi hadha albab, katika mlango huu. Wa zaiduna qaimuna, qaimuna tunaona kwamba ni jamu almudhakkar as-salim, ni jamu almudhakkar as-salim az-zaidun. Kwa hiyo qaimuna ni jamu vile vile, ni jamu lakini ni mufrad katika mlango huu. Maana yake makusudio ya ghair almufrad ni ma laysa jumla wala shibha jumla.
Kwa hiyo waljumlatu naw'ani, ismiyatun wa fi'liyatun. Falismiyatu hiya allati tabda'u bismin nahwu zaidun jariyatuhu dhahibatun. Kwa hiyo zaidun ni mubtada'u awwal wa jariyatuhu jariya mubtada'un thani wa huwa mudafun wal ha'u dhamirun muttasilun fi mahalli jarri mudafin ilayhi wa dhahiba khabaru almubtada'i athani, dhahibatun khabaru almubtada'i athani. Wa aljumlatu alismiya, jumla ambayo ni imeanzwa na jina, jariyatuhu dhahibatun, jariyatuhu dhahibatun fi mahalli raf'i khabarun lilmubtada'i alawwali, ambaye ni Zaid. Kwa hiyo mubtada wa kwanza ni Zaid katika jumla yetu, Zaidun jariyatuhu dhahibatun. Kisha jariyatu ni mubtada'u athani ambaye ni mudhafun wal ha'u mudhafun ilayhi, wa dhahibatun ni khabarun lilmubtada'i athani ambaye ni jariya. Kisha aljumla hii jumlatu alismiya jariyatuhu dhahibatun fi mahalli raf'i khabarun lilmubtada'i alawwali ambaye ni Zaid. Kwa hiyo hii ndiyo habari ambayo ni jumla, na jumla tumesema ziko za aina mbili, ismia na fi'liya. Kwa hiyo Zaidun jariyatuhu dhahibatun ni mfano wa habari ya jumlatu alismiya. Wa amma alfi'liya hiya allati tabda'u bi fi'lin, ni ile ambayo habari yake huanzwa na kitendo. Mathalan Zaidun qama abuhu, Zaidun qama abuhu. Kwa hiyo kuna farqu, kuna tofauti baina ya Zaidun jariyatuhu dhahibatun. Kwa hiyo jariya ni jina, lakini qama ni kitendo. Kwa hiyo habari ni hii qama abuhu, qama abuhu. Kwa hiyo ni jumlatu alfi'liya. Kwa hiyo Zaidun ni mubtada. Kwa hiyo Zaidun ni mubtadaun wa qama fi'lu madhin wa abuhu fa'ilun, wal jumlatu alfi'liya qama abuhu fi mahalli raf'i khabarun lilmubtada'i ambaye ni Zaid. Kwa hiyo habari imegawanyika katika aina mbili, ni mufrad wa ghairu almufrad. Na mufrad ni ma laysa jumla wala shibha jumla, na habari ambayo ni ghair almufrad imegawanyika katika aina mbili, kwa hiyo jumla wa shibhu jumlatin. Kwa hiyo tumeanza kuelezea aljumla, tukasema aljumlatu naw'ani, ismiyatun wa fi'liya. Falismiya tukatoa mfano Zaidun jariyatuhu dhahibatun, wa alfi'liya Zaidun qama abuhu. Wa amma shibhu aljumlati naw'ani, shibhu aljumla pia iko aina mbili. Ya kwanza aljaru walmajruru wa aldharfu, aljaru walmajruru, kisha kuna na aldharfu. Fa amma aljaru walmajruru nahwu Zaidun fi ddar, manake hii imeshabihishwa na nini? Na jumla. Kwa hiyo shabihun bimadha? Biljumla au shibhu jumla ni aljaru walmajruru. Mfano wake ni kusema Zaidun fi ddari, Zaidun fi ddari. Kwa hiyo Zaidun ni mubtadaun wa fi ddari jarun wa majrur, maana fi ni harfu jarrin wa ddari majrurun bi fi wa alamatu jarrihi alkasra aldhahira ala akhirih. Kwa hiyo aljar wal majrur hii fi ddari, fi ddari ni shibhu aljumla fi mahalli raf'i khabarun lilmubtada'i. Kwa hiyo hii fi ddari itakuwa ndio habari ya mubtada ambaye ni Zaid. Kwa hiyo hii ni shibhu aljumla. Kwa hiyo habari hapa imekuwa ni hii shibhu jumla. Kwa hiyo ndiyo habari ambayo ghair almufrad, ndiyo habari ambayo ghairu madha almufrad, ndiyo aljar wal majrur. Hapa ndio hii shibhu jumla yetu. Kama tulivyosema, shibhu jumla imegawanyika katika aina mbili, imma iwe jaru wal majrur kwa mfano huu ambao tumeutoa, au iwe ni dharfu. Na mfano wa dharfu ni nahwu Zaidun indaka, Zaidun indaka, Zaidun mubtada wa indaka dharfu makani, maana inda ni dharfu makani, wa shibhu aljumla ambayo ni indaka, lakini tunafahamu kwamba dharfu makani wa huwa mudhafun wal kafu dhamirun muttasilun mabniyun ala alfathi
Fi mahali jarri mudafun ilayhi. Kwa hiyo indaka fi mahali raf'i khabarun lilmubtada. Kwa hiyo hii indaka ni shibhu aljumla ambayo imekaa sehemu ya raf'i, imekaa sehemu ya raf'i ni habari ya mubtada ambaye ni Zaidun. Kwa hiyo Zaidun indaka. Wa aidan alhasilu, tunatakiwa tufahamu kwamba anna alkhabara ala tafsili khamsatu anwa, habari kwa upana wake imegawanyika katika aina tano. Kwa hiyo ni mufrad wa jumlatun ismiyatun wa jumlatun fi'liyatun wa jar wal majrur wa dharfun. Kwa hiyo imegawanyika katika aina tano: mufrad, kisha kuna vile vigawanyo vya ghair al-mufrad ambavyo ni vinne. Kwa hiyo kuna jumlatun ismiya, kisha jumlatun fi'liya, jarrun wa majrurun wa dharfun.
Wa aidan fi hadha mas'alatun muhimma, kuna mas'ala ambayo ni muhimu. Ikhtalafa alulamau fi alkhabari, wanazuoni wametofautiana katika hii habari ya shibhu aljumla. Ahuwa adh-dharfu waljar walmajrur, kwamba habari ni yenyewe hii dharfu au jar wa majrur wake, am huwa mahdhufun wadh-dharfu waljar walmajrur mutaalliqani bihi. Fa idha qulta mathalan zaidun fi ad-dari wa zaidun indaka, maanake shibhu jumla ya jar wal majrur au ad-dharfu, manake fataqdiru zaidun kainun fi ddari, zaidun kainun fi ddari wa zaidun kainun indaka, ndo taqdir. Kwa hiyo taqdir ni kain, falkhabaru kainun, falkhabaru kainun mahdhufun. Wa qad dhahaba almusannif ila ra'yi alawwal, ولكن الرأي الثاني هو الذي عليه الجمهور. Kwa hiyo musannif yeye amekwenda katika rai ya kwanza kwamba ni mutaalliqani bihi, ile dharfu wa jarrun wa majrur ndiyo habari, lakini kauli ya aljumhur huwa alqaulu athani huwa alladhi alayhi aljumhur wa huwa sahih wallahu a'lam. Kwa hiyo qila inna alkhabara huwa almahdhuf, kwa hiyo almahdhuf huwa alkhabar, wa qila inna aljara walmajrur huwa alkhabar, huwa alkhabar wahdahu. Kwa hiyo wapo waliosema kwamba habari ni jar wal majrur yenyewe, bali alhasil kuna ambao wameyafanya haya masala yako katika hali tatu. Qila inna aljar wal majrur huwa alkhabar wahdahu, kwamba hii jar wal majrur shibhu jumla ndiyo habari yenyewe. Wa qila inna almahdhuf huwa alkhabar, na wapo waliosema mahdhuf ni khabari, na wapo ambao wamesema huma ma'an, zote ni habari mutaalliqani bihi na almahdhuf. Walqawlu bi anna almahdhuf huwa arrajih, na kauli ya kusema kwamba habari imeondolewa ndiyo kaulu rajih, wa huwa ma alayhi aljumhur. Wa taqdir almahdhuf ni kainun au kana au mustaqirran au istaqarra. Kwa hiyo hadhihi hiya almas'ala.
Wa alkhabaru idha waqa'a jumlatan fala budda lahu min rabitin yarbutuhu, maana habari inapokaa jumla lazima iwe na kiunganishi ambacho kina mafungamano na kile kilichotangulia. Imma dhamiru kama fi almithali almutaqaddim, kama kwenye mfano ambao umetangulia, tumeitanguliza mfano kusema zaidun qama abuhu. Alhau ni dhamiri ambayo inarudi kwa mutaqaddim. Wa imma ismu alishara kama fi qawlihi ta'ala walibasu taqwa dhalika khair, walibasu taqwa dhalika khair. Fa inna isma alishara mubtada'u athani, ismu alishara dhalika mubtada'u athani, wa khairun khabaruhu wa jumlatu dhalika khairun, dhalika khair ndo jumla yenyewe. Kwa hiyo fi mahali raf'i khabaru المبتدا الذي هو لباس. وقد يكون الرابط العموم كقولك زيد نعم الرجل، لأن المبتدا فرد من أفراد الرجل. وقد يكون الرابط إعادة المبتدأ بلفظه كقوله تعالى الحاقة ما الحاقة، فالحاقة مبتدأ الأول،
ما الحاقة، الحاقة ya pili ni khabaruhu. Kwa Kwa hiyo ma ni mubtada'u athani walhaqatu khabaruhu waljumlatu fi mahalli raf'i khabarun 'an almubtada'i alawwal, ambayo ni alhaqa ya kwanza ile. Kwa hiyo lazima habari inapokuwa ni jumla, la budda lahu min rabitin yarbutuhu, lazima kuwe kuna rabiti ambayo inaifungamanisha na kile kilichotangulia. Kwa hiyo alkhabaru qismani, mufradun wa ghairu almufradi, wa almufradu nahwu zaidun qaimun wa ghairu almufradi arba'atu ashya: aljar walmajrur waldharf walfi'lu ma fa'ilihi walmubtada'u ma'a khabarihi, nahwu qawlika zaidun fi ddari wa zaidun indaka wa zaidun qama abuhu wa zaidun jariyatuhu dhahibatun. Kwa hiyo mubtada na habari yuko katika hali hii. Alhasil kwamba mubtada anapokuwa ni mufrad, basi anaweza akawa ni mufrad katika hali ya kawaida unaposema zaidun qaimun au muthanna, lakini anaingia min babi al-ifrad, az-zaidani qaimain. Wa aljamu aidan anahesabika kwamba ni mufrad, az-zaiduna qaimuna. Na ghair al-mufrad imma iwe jumla au iwe ni shibhu jumla. Jumla inaweza ikawa ni ismia au fi'liya. Mfano wa jumla ismia ni zaidun jariyatuhu dhahibatun, au fi'liya zaidun qama abuhu, zaidun qama abuhu, zaidun qama abuhu. Maanake inakuwa ni alfi'lu ma'a fa'ilihi. Zaidun qama abuhu, qama fi'lu madhi, wa abu fa'ilun marfu'un bilwawi wa huwa mudafun wal ha'u mudafun ilayhi, waljumlatu fi mahalli raf'i khabaru almubtada, wa ni jumlatu alfi'liya. Wa aidan shibhu jumla imma iwe ni aljar walmajrur wadharfu. Faljar walmajrur nahwu zaidun fi ddari, والظرف نحو زيد عندك. Unaposema zaidun fi ddari, zaidun ni mubtada, wa fi ddari jarun wa majrurun mutaalliqun bimahdhufin khabar almubtada. Na Muhammadun indaka au zaidun indaka, inda ni dharfu makanin mutaalliqun bimahdhufin khabari almubtada, wa inda mudhafun walkafu dhamirun mudhafun ilayhi, ضمير مضاف إليه، ضمير ambayo ni kafu inakuwa ni mudhafun ilayhi mabniyun ala alfathi fi mahalli jarri. Hadhihi hiya sura, hii ndiyo sura ya mubtada na khabari. Hii ndiyo sura ya mubtada na khabari. Falhasilu anna alkhabara ala at-tafsili khamsatu anwa, khabari kwa upana wake imegawanyika katika aina tano: mufradun wa jumlatun ismiyatun wa jumlatun fi'liyatun wa jarrun wa majrurun wa dharfun. هذا هو ملخص هذا الدرس، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.